Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana mambo makubwa. Vita kati ya Israel na Hezbollah vikizidi kuwa ni vikubwa, lakini pia uwezekano wa kuibuka kwa vita vya pande zote mbili ukiwa unazidi kuongezeka baada ya idadi ya watu waliopoteza maisha hadi hivi sasa kufikia zaidi ya watu 550 kufuatia mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Israel Lebanon na kupelekea watu hao kupoteza maisha. Lakini pia katika idadi hiyo ambapo jeshi la Israel linaendesha operation maalum katika maeneo ambayo wanaamini yanakaliwa na Hezbollah au maeneo ambayo Hezbollah wanatumia kuhifadhi silaha, yaani silaha ambazo wanatumia katika kupambana. Na Netanyahu alisema ya kwamba watafanya hivyo na walitoa onyo ya kwamba watu waondoke katika maeneo hayo ambayo wanahisi ya kwamba Hezbollah wanahifadhi silaha na kwamba punde tu baada ya wao kumaliza operesheni yao watu wataruhusiwa kurejea katika makazi yao wakiwa salama. Hivyo tumeshuhudia wakifanya mashambulizi ya anga na kupelekea vifo vya watu wengi kwa muda wa siku moja na kuwa ni moja kati ya shambulio kubwa zaidi kuwahi kutokea kwa miaka ya hivi karibuni, watu zaidi ya 550 kupoteza maisha kwa muda wa siku moja. Lakini pia imekuwa ni mbaya zaidi kwa Lebanon kwa mwezi huu, mbaya zaidi pia kwa Hezbollah. Juzi hapa Hezbollah wametoka kutangaza kifo cha kiongozi wa kundi la wasomi la Hezbollah, kikosi cha Radwan. Ibrahim Akil alipoteza maisha pia kufuatia shambulizi la anga la Israel. Alipoteza maisha akiwa na makamanda wengine 12 hivi. Ni kiongozi ambaye alikuwa anakubalika sana, unaweza kusema kiongozi wa pili kwa ukubwa katika kundi la Hezbollah. Alipoteza maisha, lakini kufuatia mashambulizi ambayo yanaendelea, Hezbollah imetangaza kuuawa shahidi kwa kamanda mkuu mwanachama katika shambulio la Israel huko Beiruti. Ni kifo cha kamanda mwingine wa Hezbollah. Unaweza kusema safari hii Israel wameamua kweli kweli kufanya haya mashambulizi, lakini pia wametangaza ya kwamba awamu nyingine inakuja. Hezbollah imetangaza kuuawa shahidi mmoja wa makamanda wake wakuu na mwanachama mwingine wa harakati ya mukawama ya Lebanon katika shambulio la awali la Israel dhidi ya mji mkuu wa nchi hiyo Beiruti. Kundi hilo limetoa taarifa hiyo na kuwatambua waliouawa kuwa ni Ibrahim Muhabedi Kubaisi almaarufu kama Haji Abu Musa, lakini pia Hussein Hani Ez Eldin almaarufu kama Haji Farehi almaarufu kama Haji Faresi. Imelaani uvamizi huo kama operesheni ya kihaini ya mauaji ya Israel ambayo kulingana na Wizara ya Afya ya Lebanon iligharimu maisha ya watu 6 na kujeruhi wengine 15 katika operesheni hiyo ambayo kiongozi huyu kapoteza maisha. Hezbollah pia ilichapisha wasifu wa Kubaisi ambapo ilimsifu mzee huyo mwenye umri wa miaka 62 kwa kulitumikia kundi hilo tangu kuanzishwa kwake mwaka 1982. Kubaisi amepoteza maisha kufuatia shambulizi la Israel. Baada ya kujiunga na vuguvugu hilo, Kubaisi alipanda safu ya majukumu ya shirika ndani ya miundo ya upinzani wa Kiislamu na kupitia kozi nyingi za juu za uongozi, Hezbollah ilisema. Majukumu yake ya uongozi yalijumuisha kamanda wake wa kitengo cha kijeshi cha Badli cha Hezbollah kati ya mwaka 2001 hadi mwaka 2018 na kuongoza idadi ya uundaji wa roketi za kundi hilo miongoni mwa mambo mengine, ilibainisha. Katika muda wote wa wanachama wake katika harakati hiyo, Kubaisi alisimamia na kupanga operesheni nyingi za upinzani wa Kiislamu dhidi ya uvamizi wa Israel, kundi hilo lilisema. Mauaji hayo yametokea ikiwa ni sehemu ya shambulizi la utawala ghasibu wa Israel dhidi ya Lebanon ambayo imekuwa ikilenga nchi hiyo tangu tarehe 7 Oktoba wakati utawala huo ulipoanzisha vita vya mauaji ya halaiki katika ukanda wa Gaza. Kama sehemu ya ongezeko hilo, utawala wa Kizayuni ulifanya mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya maeneo ya kusini mashariki mwa Lebanon siku ya Jumatatu na kuua watu wasiopungua 569 wakiwamo watoto 50 na wanawake 94 na wengine 5,000 kujeruhiwa. Mashambulizi hayo yametokea chini ya wiki moja baada ya utawala huo kuwaua watu 38 wakiwemo watoto watatu na wanawake saba pamoja na Ibrahim Akil, mmoja wa makamanda wakuu wa Hezbollah, katika shambulio dhidi ya jengo la makazi katika kitongoji cha kusini mwa Beiruti. Siku chache kabla pia ililipua maelfu ya waimbaji na redio ziliponaswa nchini kote na kuua watu wasiopungua 39 na wengine 3,000 kujeruhiwa. Hezbollah imekuwa ikijibu uchokozi huo kwa operesheni nyingi dhidi ya ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu. Mapema wiki hii kundi hili lilianzisha mashambulizi yake makubwa zaidi katika maeneo hayo tangu Oktoba na kugonga Ramati Davidi, kambi ya jeshi la anga la Israel na vifaa vya kampuni ya kutengeneza silaha ya Rafaeli karibu na mji wa Haifa pamoja na malengo mengine mengi. Harakati hiyo imeapa kujibu kwa rasilimali na uwezo wake wote iwapo kutatokea vita vingine vya jumla vya Israel. Utawala huo ulianzisha vita dhidi ya Lebanon mwaka 2000 na mwaka 2006 na hivyo kuzalishwa kupiga mafungo ya kufedhehesha kutokana na operation madhubuti ya kujihami na za Hezbollah. Mengi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi zaidi kwa taarifa zaidi. Hezbollah wamepoteza kiongozi mwingine kufuatia mashambulizi ya Israel ambayo yanaendelea huko Lebanon. Tuachie maoni yako kubwa, kaa karibu nasi kila wakati.